Manufaa, na kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 4 tunakupa wewe fursa ya kuuliza maswali. Nambari zetu zile zile 0727444454 au 0738648881. Fanya hala hala mpenzi wa msikilizaji, kumbuka hii fursa nitaifungua hadi mwendo wa saa 3:35, alafu tutawaruhusu mashehe wetu kujibu maswali yote ambayo mtakuwa mmeuliza. Jumbe tu ndo naona zimeingia hapa. Kuna mmoja anatoa salamu zake, anasema yeye hana swali lakini anaomba kazi. Wajua sasa hivi maisha ni magumu, na ningeomba mashehe wetu mtoe nasaha ambayo itatuliza nafsi za waja, kwa sababu wengi wako katika hatua ya kukata tamaa. Iqra FM, hello. Iqra FM, hello.
Salamu alaikum Madina.
Wa alaikum salam. Karibu sana Abu Huraira kutoka Sianda Ward, Kiambu County.
Shukran sana. Kwanza napongeza kipindi,
Shukran.
alafu naomba Sheikh Ali pahali amesema mwenye kuoa akifanya raka mbili
Ati mwenye kuoa akifanya
anashinda mwenye hajaoa kwa raka 70. Sasa hapo sikuelewa vizuri. Sasa naomba hapo anielezee zaidi kidogo. Salamu alaikum.
Haina neno, utaelezewa muda usio mrefu. Shukran sana Abu Huraira. Shukran. Nambari zetu zile zile 0727444454. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu, nani tuzungumza na nani?
Naitwa Mohamed Ismail kutoka Kitengela. Na maswali matatu. Ya kwanza, la kwanza kidogo kuna
La kwanza, unasema la kwanza.
ni umri gani mwafaka kama wewe kama kijana ama Muislamu unafaa kuoa ama kuolewa? Swali la kuna yeyote aliyeharamishiwa kuoa? Alafu tatu, sema labda mimi nimepatana na msichana huku Nairobi, nikasema labda nataka kumuoa bila kujulisha mtu yeyote, nikafuata zile njia zote za kuoa, hiyo ndoa itakuwa iko halali bila kuambia mtu yeyote, labda tu ile kuwapiga sasa.
Kama inaruhusiwa.
Shukran sana. Naam.
Unauliza kama inaruhusiwa.
Yani ile mmepatana na msichana mkapelekana kwa ustadhi, ukamuoa basi,
Bila familia kujua.
ukawaambia baadaye bado utamuoa yule msichana. Shukran sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Afwan, shukran. Endelea kujumuika nasi. Kunradhi, leo nina mafua lakini tutapambana na hali ilivyo. Tushukuru Mwenyezi Mungu, walio wagonjwa Mwenyezi Mungu awape shifa. Iqra FM, hello.
Abu Huraira, nimerudi kidogo
Karibu tena Abu Huraira.
na hii swali mwelekee bado Sheikh Ali. Kuna sehemu alisema ati kuna rais huyu anaitwa Putin, ati wasichana wakiolewa huko
Russia huko.
wanapewa zawadi sijui dola ngapi.
Nataka kwenda kuoa nini?
Halo,
Ehe, haina neno. Unauliza unataka kwenda kuoa Russia.
sasa ndio naomba sasa nimwambie atenge connect sasa, aone vile watu wafaidika hapa Kenya. Salamu alaikum.
Shukran sana Abu Huraira, anaomba connection. Zidi kujumuika nasi mpendwa msikilizaji. Kumbuka awamu hii ni ya wewe kuuliza maswali. Dakika 14 zimekatika baada ya saa 3. Nambari zetu zile zile 0727444454. Na naona pia jumbe zimemiminika. Unaweza tuma ujumbe mfupi kwa 0738648881. Iqra FM, hello.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana shehe wetu Muhubiri Ramadhani Bwana.
Dina Idi bintu Khair, na washukuru sana vipenzi vyetu, mashekhe wetu, wanazuoni ambao tunawapenda sana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Sheikh Ali Ausat, Imam Tawad Barisa na Sheikh Said sijui kama yuko.
Naam, afwan. Naam.
Mungu awajalie kheri, awape umri kwa manufaa, umri wenye afya njema.
Amin. Amin. Amin.
Maswali yangu ni haya. Jana tulikuwa na wewe Madina Idi katika mjadala fulani katika kipindi cha wanawake, kukawa kuna mtoto wa kike ambaye darasa la 8 amekataa kuendelea mbele, asema amepata mtu anataka kuolewa.
Naam. Miaka 15.
Basi tunataka taaliki yao, sababu huyo mtoto wa kike akawatishia wazazi wake, ikiwa hamtakubali niolewe na huyu mtu, mimi nitahakikisha nimeshika mimba kwa njia ya zinaa. Sasa nataka taaliki yao. Swali langu la pili,
Naam.
kuoa ujanani na kuoa uzeeni, manufaa yako wapi? Nikisema hivi, kuna utafiti fulani wa kisayansi ambao unasema kwamba wanaoa katika uzee na kuzaa uzeeni huwa wanazaa watoto akili ndogo. Lakini sasa nikirudi nyuma nikiangalia historia kama Nabii Ibrahim alayhi salam amejaliwa kuzaa uzeeni na akazaa watoto watukufu wenye akili kubwa, kadhalika na Nabii Zakaria alayhi salam. Sasa naomba pia mchango wao katika hilo, huo utafiti mimi na ukataa. Tatu, swali la mwisho, natoka nje ya mada lakini ni kwa faida ya watu wote.
Naam.
Kuna baadhi ya wachezaji wa mpira katika Spain na nchi ya Ujerumani Waislamu wamesimamishwa kucheza mpira, kisha na sababu wameweka post za kuwaombea dua ndugu zao Palestina.
Naam.
Sasa namuuliza Sheikh Ali Hassan, bado wanapigwa faini ya pesa nyingi sana. Sasa namuuliza Sheikh Ali Hassan, je, hawa Ulaya imefika mahali mpaka dua wanasema unaombea magaidi, tunaelekea wapi? Na huku Ulaya hizi tabia zao za chuki kupindukia, wafanye nini hawa wachezaji wa Kiislamu? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Shukran sana, maswali mazuri utajibiwa muda usiokuwa mrefu. 0727444454.
Swali la pili umeandika.
Iqra FM. Hello.
Halo.
Wa alaikum salam. Karibu, unazungumza na nani kutoka wapi?
Na Omar Kweyu kutoka Mulago kwa Nairobi.
Omar. Naam, karibu sana Omar.
Niko na swali kwa mashehe wangu.
Naam, swali lako. Uliza.
Swali langu, kwa mfano, mmeoana kwa ndoa, alafu unapata katika hiyo ndoa yenye mmeishi miaka 10 au miaka 11,
Aha.
unapata baada ya hiyo ndoa kuishi kudumu hivyo, unapata sasa yule ambaye mlioana naye kwa ajili ya ndoa
Naam.
ameanza kurudisha swala nyuma, haswali. Sasa mnaanza kukoseshana kwa ajili ya ndoa,
Aha.
haswali kabisa, hata msikiti haendi.
Aha.
Hapo nataka swali langu lijibiwe hapo, kwa maana hiyo ndoa
Yaani ibada zote hafanyi.
haswali, msikiti haendi,
Naam.
ibada ya Mwenyezi Mungu anaijua yote,
Aha.
Ramadhani anafunga.
Anafunga tu Ramadhani, labda umemuuliza sababu akakueleza kwa nini?
Sababu hasemi, anasema hapo tu ni Muislamu, lakini sasa hasali. Sasa nashangaa hapo,
Sasa swali unauliza nini haswa kuhusu hilo?
anataka jibu mtu kaa swali afanywaje?
Oh, kama mke haswali mume afanye nini?
Naam,
Shukran. Mwenyezi Mungu akusahilishie, muongoze mke wako.
sana mchana mwema.
Naam. Shukran sana.
Dakika 19 kweli, dakika zinasonga, dakika 19 zimekatika baada ya saa 3. Iqra FM, halo.
Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Sema Hamid Ismail wa Kitengela, nimerudi tena. Mhubiri amenikumbusha swali nilikuwa nataka kuuliza, nimesome lakini kidogo
Sauti iko chini,
Paza sauti kidogo.
ongeza sauti.
Nasema
Naam.
kama tunavyojua katika sheria ya nchi yetu ama sheria tunavyojua, mtoto wa kike akifika ile miaka 18 ndiye anakuwa mtu mzima katika sheria ya nchi yetu.
Ya nchi.
Na katika dini yetu mtoto wa kike ama wa kiume anabalehe katika umri fulani. Sasa labda mimi nimepatana na msichana wa miaka 16 ama 17 nataka nimuoe. Pale kuna sheria sema yule mtoto, unajua vile sheria ya Kenya iko, ukichukua mtoto wa miaka 10 na chini ya 18 utafungwa. Sasa hapo itakuwa. Shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam. Shukran. Naam, dakika zimesalia 10 tu, endelea kuuliza maswali yako ili tuwape nafasi mashehe wetu wayajibu haya maswali yote kwa pamoja. Iqra FM, hello. Iqra FM.
Halo, alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana Mariam kutoka Pangani. Mzima?
Alisema alhamdulillah, namshukuru Jalla Jalalu, hata kikwani naumwa niko hai kuliko wala ametangulia mbele za haki.
Kweli. Naam.
Napongeza kipindi
Shukran.
na kuombea mashehe wetu, ndio Mwenyezi Mungu apatie umri mrefu duniani na kesho akhera,
Amin.
Amin, amin.
pamoja na umati wa Muhammad peponi na wewe wakutanishe na kipenzi chake Fatima peponi pamoja na umma wa Muhammad ya Rabbi.
Amin.
Inshallah. Shukran.
Mandina, ninaomba mnikumbuke kwa dua, hali yangu si mzuri, mkumbuke kwa dua sana.
Pole pole. Naam.
Chungu si mzuri kulingana na vile ulikuwa na wewe kila mpaka sasa hii hali yangu si mzuri, mnikumbuke kwa dua sana. Mashtaka nikumbuke kwa dua sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Asante.
Pole sana Mariam. Mwenyezi Mungu akupe shifa. Mwenyezi Mungu awape wagonjwa wote shifa, tuzidishie sote afya njema, uzima.
Amin. Amin.
Mpenzi msikilizaji, unasikiliza kipindi cha Bustani la Manufaa na awamu hii ni ya wewe kuuliza maswali. Rasmi ikitimu saa 3:30 taruhusu mashehe wetu waanze kujibu maswali. Hivyo basi fanya halahala kabla ya awamu hii itupe kisogo. Nambari ni zile zile 0727444454 au 0738648881. Naona wengi tu nikiangalia ujumbe mfupi wanawapongeza, wanapongeza kipindi. Wengi hawana maswali, wanawapa tu salamu na wanapongeza kipindi. Wacha tutaingia madukani kidogo, alafu tukirejea rasmi, mpenzi msikilizaji, tutawajibika kujibu maswali yako.
السفر الطويل وهي الزاد للسفر.